Jambo Kenya, jambo. Mheshimiwa Mr. Ruto, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa yetu, Mheshimiwa Rais yetu Muigai Kenyatta. Mimi kwa niaba ya raia yote ya wana Kenya naomba tushikane, nyinyi viongozi mpaka sisi raia, sababu wa kufungua hii nchi iendelee zaidi ni nyinyi. Na ninakusifu Mheshimiwa Rais pamoja na deputy yako Ruto kwa hii system. Mimi hata miaka nenda rudi, kuna kitu nyinyi mulitengeneza hawezi akasahaulika kwa maisha ya dunia ya watu wa Kenya, sababu 20 years ikuje hii wana Kenya saa hii wa class 5 to nursery ni watu ingine nategemewa na dunia. Hii CBC nyinyi ulianzisha, pongezi. Na hii kubomoa mabarabara ya kuweka lami, pongezi. Na hii kuongeza SGR, pongezi mheshimiwa. Lakini ile kitu mimi nilikuwa nataka nisisahau ni umoja, upendo. Na mi naomba nyinyi hii kazi ya mkono sana sana, kama hawa watu wa kutengeneza barabara majanisi, msiruhusu, wacha tupee loan, lakini wa kujenga hinji ni sisi wana Kenya, ili pesa isunguke Kenya, sababu ukiona saa hii vile inji imesoda ni vile mtu anakuja kuchukua pesa barawa 8000 times 10 hours equals to 80,000, na hiyo 80,000 ni kwa akili yangu kidogo. Kama ingekuwa wana Kenya wenyewe, saa hii pesa ingekuwa imerundika Kenya. So nilikuwa naomba tu kwa maoni, any construction jaribu uweke wana Kenya na wana Kenya kwa Kenya mzima, alafu mkumbuke kila kaunti aweke wadu yake, kaunti, wilaya, wilaya, tarafa, tarafa, location. Hiyo sasa itakuwa uchumi inaendelea. Asante, tutapata kulipa hata mashule kwa watoto, sababu saa hii wazazi hana pesa. Lakini nataka kuomba nyinyi muondoe hii malipo ya shule na afadhali tuongeze kwa kila lita ya petroli peni 7 ambayo inagharamika shule. Na hii kitu inaitwa NHIF itolewe hiyo kasi kabisa, sababu ni takataka, na ipatilishwe na ilipe hata kama kwa petroli sumuni plus peni 7 inaenda 1.2, na hiyo NHIF itumike kwa kila hospitali, sio eti ichakuliwe hospitali. Tafadhali, asanteni sana. Naitwa Kamilan. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.